Kwanza tulikuwa tumejiandaa pia kwa sababu tulikuwa tumetrain vizuri, tukaweka vijana wako ready. So bahati mbaya tu tume lose game because mistake kidogo kidogo. Ni game pia tulicheza vile tulikuwa nataka, kwanza tulikuwa na plan ya hiyo game, so but lakini tuka lose. So hii game ya pili tumeplania juu game must win, kwa sababu hatuwezi kaa hapa kama tuko tukilose hiyo game, hakuna vile tutakuwa bado kwa tournament, maisha tutakuwa tunatoka kwa tournament. So vijana pia wako ready, wamesema pia watafight kwa sababu lazima tushinde hiyo game. So ni game tumejiandaa vizuri, kila mtu yuko ready kucheza hiyo game. Naambia Wakenya wakuwe na matumaini kwa sababu tuko na timu nzuri, si ati tuna tubatishi. Kuna vijana wazuri, ukiweka hao wengine wote wako wazuri. So Wakenya tu wakuwe na matumaini, tunajua tutafika hata semifinali. Najua tukitoboa kesho tutaingia semifinali. So Wakenya watu support tu, wakuwe na watuombee pia, wakuwe na imani pia na sisi, na tutatoboa tu.
Kwanza naweza sema ni shukran kwa Mungu, na pia tumetrain poa, tulitrain finishing, na kama striker ukishafanya finishing lazima pia ufanye kitu yenye kocha anataka. Ilikuwa opportunity yangu, so nikascore. Hope so maybe next kipata another opportunity I'll do the same. Kama player ni kusaidia team to achieve kitu yenye tulikuwa tunataka, kwa sababu tulikuja na lengo moja kama team, na lengo letu ni ku make sure tumequalify World Cup, na nikifanya hiyo kitu ikikuwa successful naweza sema shukran, kwa sababu pia kama mchezaji nitakuwa nimeachieve kitu moja kwa career yangu. Kitu ningewaambia ni kuomba Mungu na kuwork hard, everything is possible.
Kwanza nashukuru God kwanza, yeye ndiye amenipea hiyo uwezo kufunga bao ya kwanza ya AFCON ya Kenya. Obviously na feel poa cause ni job yangu kusaidia team kufunga, and it was not a bad start. Imenipa moral poa cause nini to compete for the golden boot. Now with the one goal to start, it's better. With my experience, it's my first experience in the AFCON. Last time tulicheza CECAFA, but AFCON is my first time. So with my first time scoring a goal, it's better, and nataka kuscore bao mingi. After Mofa, I want to play for big teams, the top 5 European teams. Ni inspiration poa cause he's my role model and I own his jersey in the national team. In this AFCON hajaniambia anything, but one on one huwa ananimotivate, ananipea vile yeye alianza, vile alianza ndiye akakuwa mahali sahi yako. Huwa ananimotivate a lot.
Plan ni tushinde. Tunajaribu kuwakia yale makosa yalitokea kwenye mechi ya kwanza. Kama timu hatukucheza vibaya, ni vile tu tulifanya makosa madogo madogo ambayo Morocco ili capitalize kwa hayo makosa. Tunajaribu kuhimiza wachezaji wajue tuko na mechi ingine, na hiyo ni mechi ya kutufanya tuzidi kukua kwenye hii tournament. Kwa hivyo jinsi unavyoona saizi tuko kwenye mazoezi, tunajaribu kurekebisha yale makosa tulifanya kwenye mechi ya kwanza, ndio kesho tuibuke na ushindi. If the team hasn't won, you always look at where we went wrong or what didn't work for us. And if it means a player should change it for us, then we can do that. If it means we ourselves as coaches, we can use a different tactic, then we will do that. So changes might be there, not only maybe in the playing squad, maybe again a different tactic in terms of approaching the team. We really need to score early and defend well as a team, because the other match we really did individual mistakes. We had individual mistakes in our back line, and we also wasted so many chances. We had individual wasteful of chances. We are urging our players to try and score those chances, and we are also urging our defense line to be more alert and specifically to try defend well in those areas that we really need the ball to go forward.
It was our first match and we really did our best and tuli lose tu focus kidogo hiyo dakika ya mwisho, Tukatingwa and according to game next yenye tunaenda ku approach, tumekuwa training, tuliona pale shida zetu ziko and our coach ame rectify. Tumefanya some trainings, tumejaribu kurectify, so hopefully tomorrow we are going to give our best as a team. Si tunaenda tu huko na one head, tunataka kwenda kushinda and we really need those 3 points, so it's up to us tuende juu we are the persecutors, ni sisi tuende tujitume and we take those 3 points. I'm a utility player and if the coach alikuwa na feel kuna kitu haikuwa inaenda poa hapo, me I'm good with it. I'm flexible with it and it's all about team at the end of the day. Waliona naweza cheza hapo pia, so I had to switch na kila kitu ilikuwa poa, so I was just comfortable. Kitu naweza ambia Wakenya huko home sana, watu wakuwe na sisi, they watch the game, watu support and we really know we need to win. They need to see us victorious. So we'll deliver and bring the 3 points to them.